الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إكرامه وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما مزيدا. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اللهم اجعلنا لك شاكرين، لك راغبين، لك طائعين، إليك مخبتين منيبين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. وقال صلى الله عليه وسلم: بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأت، طوبى للغرباء. قالوا أو قيل: من يا غرباء يا رسول الله؟ قال: الذين يصلحون إذا فسد الناس، كما قال صلى الله عليه وسلم. أيها المؤمنون, ndugu zanguni katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwanza niusie nafsi yangu katika sala zima la uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, sambamba nikikuhusieni na nyinyi katika sala hilo hilo la uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika mafanikio yaliyo bora, mafanikio yaliyo mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wewe na mimi kuishi au kudumu katika misingi aitakayo Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tuko ndani ya Ijumaa ya pili mwezi wa Shawwal, baada ya kuisha mwezi wa Ramadhani, sasa hii ni wiki ya pili. Khutba yetu ya leo kichwa chake cha habari kinazungumzia al-a'malu salihun, al-a'malu salihun, Kutenda matendo mema, yale yote tuliyokuwa tukidumu nayo ndani ya wiki mbili zilizopita ndani ya mwezi wa Ramadhani. Al-a'malu salihun, matendo mema, ndiyo hutuba yetu. Sasa hutuba hii nimeigawa katika sehemu kuu tatu kutokana na muda. Tutaona maana ya a'malu saliha, matendo mema, nini maana yake, lakini pia tutaona sharti ili na wewe uwemo katika hao wanaofanya matendo mema, basi lazima uzingatie sharti hizo na wewe utakuwemo. Lakini jambo la mwisho tutaona faida ya wewe kuwa ni miongoni mwa wenye kutenda matendo mema, faida yake ni nini? Ndugu yangu katika imani, kibali ulama, wanachuoni wa tafsiri maana ya a'malu saliha au a'malu salihun, kutenda matendo mema, maana yake ni Ta'atuhu fima amara, wewe Muislamu, wewe muumini wa kiume au wa kike, ni kumtii Allah na mtume katika yale waliyokuamrisha, alilokuamrisha Allah, alilokuamrisha mtume. Hili linaitwa taatuhu fima amara, ni kumtii Allah katika lile alilokuamrisha. Amalu salih, hayo ni matendo mema. Wa tasdiquhu fima akhbara, na kuyasadikisha yale Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyatolea habari, na kuyasadikisha yale ambayo ameyazungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wajtinabu ma naha anhu wa zajara, na kujiepusha yale Allah aliyoyakataza na kuyakemea, na kujiepusha na yale Mtume aliyoyakataza na kuyakemea. Wa alla yu'badu llaha illa bima shara, na wala usije ukaabudu kinyume cha Allah anavyotaka uabudu, isipokuwa uabudu kile Allah anachotaka yeye kiko katika sheria. Maana yake kile kiabudu vingine kinyume na anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, haupo wewe katika kutenda matendo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayataka yawe mazuri. Ukija ukiabudu wewe taratibu tofauti na alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi utakuwa humo katika wenye kutenda amali saliha, wenye kutenda matendo mema. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tu wenye kutenda matendo mema kama atakavyo Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala, na kama alivyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili kuweza kuingia katika amali saliha, kutenda matendo mazuri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Baada ya kuona maana hiyo katika tafsiri ambayo wametafsiri kibari ulama, hebu tuangalie sasa sharti za wewe kuwa umo sasa katika kutenda matendo mema. Kibari ulama wameweka sharti tatu. Sharti ya kwanza, ili na wewe uwe ni miongoni mwa wenye kutenda matendo mema ambayo Allah ataenda kukulipa kwayo, alislam. Lazima wewe uwe ni Muislamu. Leo alhamdulillah umekuja msikitini, ni matendo mema hayo. Wiki mbili zilizopita tumefunga mwezi wa Ramadhani, ni katika matendo mema hayo. Maana yake huwezi ukaswali kama wewe sio Muislamu. Huwezi ukafunga somo yako ikakubalika mbele ya Allah kama wewe si Muislamu. Huwezi ukahiji kama wewe si Muislamu, hija yako haiwezi kuzingatiwa. Huwezi ukatoa sadaka Allah akakuhesabu kwamba wewe umetoa sadaka kwa sababu wewe sio Muislamu, haiwezi ikazingatiwa sadaka hiyo. Kwa hiyo sharti za kukubalika matendo mbele ya Allah lazima uwe Muislamu. Wallahi tusemeni alhamdulillah kwa Allah kutuwafikisha sisi kuwa ni Waislamu, na Allah ayakubali matendo yetu tuyafanyayo kwa sababu sisi ni Waislamu. Jambo la pili, al-ikhlas. Ushakuwa Muislamu sasa, basi lile unalolifanya sasa lifanye kwa ajili ya Allah. Kama unasali basi unapokuja msikitini au popote pale unapoenda kuitekeleza ibada ya Allah, basi ifanye kwa ikhlasi kwamba nasali sala hii Allah ataenda kunilipa kwayo, hakuna ambaye atakayeweza kunilipa mimi. Ninafunga saumu hii kwa sababu ni maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, nami natafuta radhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili aweze kunilipa katika saumu hiyo. Al-ikhlas, lile unalolifanya lifanye kwa ajili ya Allah, likiwa kinyume chake basi hilo hata liwe na uzuri kiasi gani, hata uwe ni Muislamu, basi Allah hawezi kulikubali kwa sababu tayari limekosa ikhlas. Na jambo la tatu, almutabaa bin nabii sallallahu alaihi wasallam, lile unalolifanya liwe limeambatana, limefungamana na yale ambayo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukilifanya jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya, maana Mtume kafunga, je, saumu yako wewe inalingana na ilivyokuwa saumu ya Mtume? Ndani ya saumu yako kuna kamari, ndani ya saumu yako kuna usengenyaji, ndani ya saumu yako kuna dhulma, ndani ya saumu yako kulikuwa kuna na kadha na kadha. Bado hujamfuata Mtume, kwa sababu haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam kayakemea.
Haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam kayakemea. Kwa hiyo almutabaa, uwe yale ambayo unayoyafanya basi yanaendana na aliyoyafanya kiongozi wa umma huu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kuona sharti miongoni mwa sharti za amali saliha, matendo mema, hebu tuone sasa aina za haya matendo mema, anwa amali salih, aina za matendo mema. Katika aina za matendo mema, moja, bilisani, kutumia ulimi. Ulimi nao unaathiri sana, ima kile utakachokizungumza kiwe ni kizuri au kibaya, kupitia ulimi. Kile unachokifanya au unachokizungumza kama ni kizuri, basi wallahi unapata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kile kile kwa kutumia ulimi kikawa ni kibaya, basi pia unaharibu. Kwa hiyo bilisani, uchunge ulimi wako unapokuwa wewe unafanya matendo mema, basi yawe ni mazuri, ili iwe ni sehemu ya kuweza kulipwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi mashuhuri imepokelewa katika sahihi ya Imam Bukhari na mwanafunzi wake Imam Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dhahaba almufradun, hakika wamekwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala watu wa kipekee, watu wachache. Masahaba wakamuuliza, wama almufraduna ya Rasulullah, ni wapi hao mufraduna ya Rasulullah, ambao watu wachache ni watu gani hao? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, aldhakirina Allaha kathira wadhakirat, wenye kutumia ndimi zao kumtaja Allah kwa wingi, na wenye kutumia ndimi zao kwa wingi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa akina mama. Hakika hawa ni watu wa kipekee mbele ya Allah. Kwa nini? Wametumia ulimi wao kumtaja Allah, wanaume na wanawake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa hawa. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumzia watu namna kama hii katika surati Al-Ahzab pale aliposema Allah, innal muslimina wal muslimat, hakika ya Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, walmu'minina, na waumini wanaume, walmu'minati, na wanaume na waumini wanawake, walqanitina, na wanyenyekevu wanaume, walqanitati, na wanyenyekevu wanawake, wasadiqina, na wasema ukweli wanaume, wasadiqati, na wasema ukweli wanawake, wasabirina, na wale wenye kusubiri wanaume, wasabirati, na wenye kusubiri wanawake, walkhashiina, na wanyenyekevu wanaume, walkhashiat, na wanyenyekevu wanawake, walmutasaddiqina, na wenye kutoa sadaka wanaume, walmutasaddiqati, na wenye kutoa sadaka wanawake, wasabirina wasabirati, na wenye kusubiri wanaume na wenye kusubiri wanawake, wasaimina wasaimati, na wenye kufunga wanaume na wenye kufunga wanawake, walhafidhina furujahum walhafidhat, na wenye kuhifadhi nyuchi zao wanaume na wenye kuhifadhi nyuchi zao wanawake, wadhakirina Allaha kathira wadhakirati, na wenye kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala kwa wanaume na wenye kumtaja wingi sana Allah subhanahu wa ta'ala wanawake. A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Hawa wote wenye kufunga wanaume, wenye kufunga wanawake, wavumilivu wanaume, wavumilivu wanawake, wanyenyekevu wanaume, wanyenyekevu wanawake, hawa wote Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi kuwapa msamaha uliokuwa mkubwa. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwa hao.
Lakini miongoni mwa aina nyingine za amali saliha alqalbi, ukiacha tu ile kuutumia ulimi ambao unaweza ukaathiri katika kheri au ukautumia ulimi ukaathiri katika shari. Aina ya ndani ya moyo, moyo nao pia unaathiri. Na hii sasa, alhamdulillah, fulani bwana ana ishara zote za ucha Mungu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie katika haya. Waljawarih, na mengine yale matendo ambayo tayari yanafanywa yako wazi. Unamwona mtu alhamdulillah, mwezi wa Ramadhani anajitolea, analeta futari, anawafuturisha, hata kama sio tajiri, lakini kile alichokuwa nacho kama watu anatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, anafanya kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo anaathiri jamii kwa matendo ambayo anayafanya. Namwomba Allah atujalie miongoni mwa hao. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zanguni katika imani, ikiwa tunaendelea na khutba yetu ya pili ambayo kichwa chake cha habari kinazungumzia al-a'malu salihun, kutenda matendo mema, kutenda matendo mema. Tukaona maana ya a'malu saliha na tukaona sharti za a'malu saliha na tukaona aina za a'malu saliha. Kwa hutuba yetu hii ya pili sasa, hebu tuone faida ya kuwa wewe ni mwenye kutenda matendo mema. Moja miongoni mwa matendo yenye faida ya kutenda matendo mema, hifdhu din. Allah subhanahu wa ta'ala anakulindia wewe kuwa ni anakulindia dini yako, maana wewe na dini yako unashikamana nayo vizuri. Allah anakulindia heshima ya dini yako. Ukiwa wewe unatenda matendo mema, Allah subhanahu wa ta'ala yale matendo yako Allah anayakubali, anayapokea, halafu Allah subhanahu wa ta'ala anakulinda wewe kutokana na dini yako uliokuwa uko nayo. Lakini jambo la pili, hifdhul mali, ile mali yako Allah subhanahu wa ta'ala nayo ailinda. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa ukitoa kwa ajili ya Allah subhanahu. Ukisikia jamani, tuna jambo fulani kwa ajili ya Allah, wala hurudi nyuma kuangalia mbona fulani hatoi na mimi sitoi. Wewe unatoa kwa ajili ya kesho yako, unatoa kwa sababu umejua faida ya kutoa hapa duniani na malipo yake makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anakulindia ile mali yako. Na sehemu nyingine ya tatu, hifdhu dhurriya, na Allah subhanahu wa ta'ala pia yuwakulindia pia kizazi chako, hata kama wewe utakuwa ushakufa, basi kile kizazi chako nacho kinaathirika kwa yale ambayo uliyoyaacha. Mfano, Nabii Musa alayhi salatu wassalam, katika zama zake akiwa yeye ni nabii wa Allah, akaona ile jamii yote ambayo anaiongoza yeye ni better than kuliko yoyote. Ikafikia wakati sasa akamwambia Allah, ya Rabbi, hivi katika hii jamii niliyonayo nikiwa mimi ndiyo kiongozi kwaye, kuna yoyote ananifikia mimi kwa ilmu? Yupo ya Rabbi? Allah akamwambia Nabii Musa, naam, yupo anayekufikia wewe kwa elimu anayo, wewe huna. Yupo. Akamwambia, ya Rabbi, mimi nitampata wapi? Allah akamwambia, nenda sehemu fulani utamkuta mja huyo ambaye ni Khidhir. Nabii Musa akaondoka na kijana wakiwa wako full, ili kufika katika sehemu ambayo Allah amemwambia yupo kijana huyo utamkuta. Basi Nabii Musa akaianza ile safari, wakiwa wanakwenda wamechoka na mwendo, wakapumzika sehemu.
Wakiwa wamepumzika, wakapitiwa na usingizi, nuasi, wakapitiwa na usingizi. Waliposhtuka, Nabii Musa anamwambia yule kijana sasa, anamwambia atina ghadaana, hebu lete ile hakiba yetu. Nakumbuka wakati tunatoka kule tulikuwa tuna hakiba ya samaki, mlete yule samaki. Bwana yule anapekua pekua mle kwenye hakiba la samaki hayumo. Akaambia wakati hapa mimi sijapata usingizi kidogo, samaki alitoka hapa kuingia kwenye maji. Samaki alitoka wapi? Pale tulipokuwa tumesinzia. Kabidi Nabii Musa sasa arudi pale walipokuwa wamesinzia, ambaye samaki yule alitoka. Sasa Nabii Musa alipofika pale ndio anamkuta pale, maneno ya kwenu nyinyi mnasema, akakikuta kidume pale kimetulia. Nabii Musa akaona huyu ndiyo yule aliyeniambia Allah. Kama bwana, mimi nimekuja naomba nifundishe. Khidr akamwambia, wewe unaonekana sio mvumilivu mwanafunzi, wewe unaonekana mwanafunzi kidogo mkorofi korofi, utaweza wewe? Wewe mbona unaonekana si mvumilivu? Khidr akamwambia, mimi nitakuwa mvumilivu. Nabii Musa amwambia Khidr, nitakuwa mvumilivu katika hilo. Akamwambia, wewe nakuona si mvumilivu, huwezi. Akamwambia, tayari bwana, twende. Akamwambia basi tuondoke. Wawili wale wakaianza safari yao sasa, wakalipanda safina, wakaenda zao kama sehemu ya pwani hapo, wakakuta jahazi. Wakamwambia Musa, tuingie huko. Nabii Musa wakaingia mle na watu wengine walikuwemo mle na mizigo yao. Jahazi likaanza safari, likaenda mpaka ilipofika katikati, wanakotoka mbali, wanakokwenda mbali. Hizi alichokifanya sasa, akachukua mfano wa mtaimbo au sururu, akawa sasa aligonga lile jahazi atoboa pale. Musa akamwambia, ama kweli wewe mtu shamba kweli, wewe unataka kutuangamiza hapa watu wote waliokuwa ndani ya safina tupate kuzama, unaitoboa wewe, una akili kweli? Akamwambia, wewe si nilikwambia wewe huwezi kuvumilia. Musa sasa kweli uliniambia, basi sita, basi tuendelee, nimekuelewa sasa. Wakaenda zao mpaka alipofika ng'ambo, wakaendelea na safari yao. Walipofika katika mji wakiwa wanatembea Nabii Musa na Khidr, Khidr akachomoa kiswa akamkata kijana mdogo sana akamuua. Musa hakukubali, akaambia, ama wewe kweli huu sasa uliofanya ujambazi, wewe kweli mbaya, yaani unamuua mtu, unaua nafsi pasi na haki yoyote kwa dhulma tu hivi hivi. Akaambia, wewe si nimekwambia huwezi. Musa akaambia, sasa hili la mwisho hili, ikija likitokea jingine hilo tena, basi naomba mimi na wewe tuachane. Akamwambia haya, twende. Wakienda mpaka alipofika katika mji, wawili wale walikuwa wamechoka. Simulizi utaenda kuikuta katika Suratul Kahf, na ieleza kifupi tu kutokana na muda. Walipofika katika mji ule, wale wamechoka. Sasa Nabii Musa akamwambia, basi omba basi hata tupate hifadhi ya chakula hapa, tuna njaa. Wakaomba chakula, lakini ile jamii ya pale ikawakatalia, akaambia hapana, sisi kwanza hatukujueni na chakula hapa sisi hatutoi. Basi wakiwa wanatembea mbele, wakaukuta ukuta umeanguka ya ile jamii pale. Kwa hiyo Khidri akamwambia sasa, we Musa, tujenge huu ukuta tuusimamishe. Musa akamwambia, chakula tumenyimwa katika mji wao, halafu tujenge na ukuta, basi chukua ujira, watupe pesa. Nabii Khidri akamwambia, sisi tuujenge huu, na hapa mimi na wewe tunaenda kuachana kwa sababu wewe huna uvumilivu, lakini kabla ya mimi na wewe hujaachana, yale yote yaliyopita kule nilikuwa ninayafanya nitakwambia ili uondoke na kitu chochote. Nabii Khidri akamwambia, amma safina, ama lile jahazi tulilolipanda kule, ilipofika katikati mimi nikalitoboa. Kule ng'ambo ya pili kulikuwa na mfalme ana nguvu mno, na alikuwa anayachukua masafina yale majahazi yale mazuri mazuri. Kwa hiyo nilikuwa lile nalitia aibu, ili akifika kule, tukifika kule lionekane jahazi bovu bovu halifai. Sasa wewe hukuwa na elimu hiyo. Musa shangaa. Sawa, akamwambia ehe, Je, yule kijana Khidri akamwambia wa amma alghulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yuhriquhuma tughyanan wa kufra. Khidri sasa anamwambia wa amma alghulamu, ama yule kijana yule iliyomuua, fakana abawahu mu'minaini, wazazi wake walikuwa ni waumini Waislamu, tena wenye kutenda matendo mema. Fakhashina, na nilichelea, an yurhiquhuma tughyanan wa kufra, wasije wakawapelekea watoto wale wazazi wao katika uasi na ukafiri. Wazazi wao ni wema, wanatenda matendo mema, lakini mtoto ni mbaya, isije kafikia wazazi wakawa ni watumwa kwa mtoto yule. Kwa hiyo nikawa ni sababu ya kumuua. Bora kufa yule mtoto kuliko kubaki katika hali ile. Haya, na ule ukuta akamwambia wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Akamwambia wa amma aljidaru, ama ule ukuta niliokuambia tuujenge, fakana lighulamaini yatimaini fil madina, ulikuwa wa vijana wawili katika mji ule wa Madina, au katika mji ule, tena ni mayatima wawili. Wa kana tahtahu kanzuhuma, na ilikuwa chini ya ule ukuta kulikuwa na hazina. Kibari ulama wanasema hazina iliyokuweko pale, wanasema ilikuwa ni ilmu, bali wengine wanasema ilikuwa ni mali. Lakini wakana abuhuma saliha, lakini wazazi wa watoto wale mayatima, wazazi wao walikuwa ni wema. Wanachuoni wanasema kwamba wale watoto babu yao karibia wa sita huko wa saba walikuwa ni wema. Kwa hiyo ule wema ukawa unaathiri kizazi na kizazi. Unaona faida hii ya kuwa wewe ni mwenye kutenda mema. Inawezekana wewe kuja kwako msikitini, ukiangalia pengine silsila ya babu yako ya tatu huko, au bibi au baba zako wadogo huko, ndio walikuwa wakisimama katika toa ya Allah, basi ile athari inakwenda inaathiri kizazi na kizazi. Maana kinyume chake pia hata uasi pia unakuwa unaangalia, mbona hawa waasi sana, hawa mbona anafanya uovu bwana, huyu babu yake bwana alikuwa jambazi kweli kweli. Kwa hiyo kimekuja kuathiri kizazi hichi. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kizazi kiathiriki katika kheri, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atulipe kwa yale ambayo tunayoyafanya. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض عن الخلفاء الأربعة الكرام سيدنا أبو بكر الصديق وسيدنا عمر بن الخطاب وسيدنا عثمان بن عفان وسيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.